Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote hatuna shaka ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni mtukufu, na sote hatuna shaka ya kwamba Allah tabaraka wa taala huwapa na kukiapia chochote alichokiumba kwa kuwa ni vyake na ana uwezo juu ya hilo. Na kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ni mtukufu, basi haapii kitu isipokuwa kile kitu nacho kitukufu. Na miongoni mwa vitu alivyoviapia Allah tabaraka wa taala ni kule Allah tabaraka wa taala kusema walfajiri wa layali na ashri. Allah tabaraka wa taala aliapa kwenye kuwapa juu ya alfajiri, kisha na Allah tabaraka wa taala aliapia masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Masiku 10 haya ni haya yaliyotukabili. Mungu akipenda, hivi karibuni tutakuwa kwenye ndani ya masiku kama hayo. Ni masiku ambayo kwamba ni muhimu tena sana kwenye mwanadamu kutenda amali ambayo kwamba ni njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayyamil amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ashri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna amali njema mwanadamu atakayoitenda kwenye masiku ambayo kwamba yatapendeza zaidi ama itapendeza zaidi amali zake kwa Allah tabaraka wa taala kuliko masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa hiyo kama waumini na kama Waislamu ni wajibu wetu kukithirisha kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ni wajibu wetu kukithirisha kwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu sisi kwenye kukithirisha kusoma Qur'an. Ni wajibu wetu kwenye kukithirisha kutoa sadaka na kufunga na mengine yote, madamu ni amalu saleh. Ni wajibu wetu kusimama na hilo ili tupate kupata ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ni masiku ambayo kwamba mwanadamu akitenda amali zake hupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha masiku 10 haya, siku ya mwisho ni yaumun nahri. Yaumun nahri ni siku ya kuchinja, na siku hii aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Kuna ibada tukufu takatifu ya kuchinja. Ibada hii ni muhimu watu kuifanya, na tuko wingi tunaotamani kwenye kuifanya ibada kama hii, lakini uwezo hatuna, kwa kuwa mbuzi ama mnyama yoyote anayestahili kuchinjwa bei yake ni bei ambayo kwamba huwa iko juu. Lakini nataka kuambia ya kwamba sisi kwenye kuwatendea watu wema, kwa kuwa nyama hizi zaenda kwa masikini na mafukara na wasiojiweza, hakuna masikini na fukara zaidi ya yatima. Mayatima hakuna mfano wake kwa ufukara na umasikini. Kwa nini? Kwa kuwa hakuna wa kumwangalia na hakuna wa kumlilia. Sasa sisi kwenye siku ambayo kwamba tutachinja vichinjo vyetu, tufanyeni bidii kwenye kuwakumbuka mayatima. Na mwanadamu ikiwa huwezi kusimamia na kusimama kwenye kuchinja hayawani mzima, basi hata 200 yako, hata shilingi 100 yako, hata 500 yako, hata 1000 yako, changia kwa namba utakayoiona kwenye skrini. Lengo ndugu zanguni ni kwamba siku hiyo tupate kuchinja hayawani. Mayatima ni wingi, si hawa peke yake. Tuna mayatima wangapi huku kwetu? Tuna masikini wangapi huku kwetu? Tuna mafukara wangapi huku kwetu? Tuna wajane wangapi huku kwetu? Ni wingi tena sana. Sasa nakusudia ya kwamba siku hii ya kuchinja, amana yako ulionayo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa amana kama hiyo kwa lengo la kuwasaidia mayatima, ili Tupate kuchinja nyama tuwapatie mayatima na masikini, na ili tupate pia kuwapikia vyakula mayatima siku hiyo ya Idi waweze kufurahi. Ni mambo ambayo kwamba yapendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala, na haya yamesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya yamefanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi tuambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi mumekuwa na kiigo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwigeni Mtume tupate kufaulu duniani na kesho akhera. Na hili la kuchinja, maadamu umetia nia ya kuchinja, basi sadaka yako kwa mayatima walioko huku ni muhimu tena sana. Kwa ulicho nacho, tabarruk kwa video kama hiyo utakayoiona, na usisahau ya kwamba mwisho kwenye kuiona wewe isikome kwako, mpelekee na mwenzako, ili na yeye 500 yake na shilingi 10 yake na 20 yake aende akaikute mbele Allah tabaraka wa taala. Na muomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kutochoka kwenye kusimama kufanya ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.